WanawakeLive.
Hii ni WanawakeLive. Leo tumekuja Muhimbili tukiwa tumeongozana na wadau wetu wa Dar Mr. UK Marathon. Lengo la kufika hapa ni kwa sababu wanataka kufahamu hitaji la watoto ambao wana matatizo ya vichwa vikubwa na mgongo wazi. Wamesema watachangia au watasaidia watoto wenye vichwa vikubwa na mgongo wazi. Ungana nasi, tutakuwa pamoja na mwakilishi mkubwa kabisa kutoka Dar Mr. UK Marathon, lakini vile vile tutazungumza na wenyeji wetu, maafisa ustawi wa jamii ambao wako hapa. Tutazungumza na daktari aliyeko hapa kufahamu chanzo cha matatizo haya ni nini, lakini tutaweza kwa kuzunguka na kuweza kujionea pia wazazi walioko hapa pamoja na watoto.
Naitwa Dr. Arnold, ni daktari wa wodi ya watoto yenye watoto wenye vichwa vikubwa na mgongo wazi. Moja ya sababu ambazo tunaweza tukawasaidia au kuidhibiti jamii kuepukana na maradhi haya ya vichwa vikubwa na mgongo wazi ni utumiaji wa folic acid miezi 3 kabla ya kupata mimba na kuendelea baada ya hapo, na ufuatiliaji mzuri wa kliniki.
Ni mahitaji gani zaidi ambayo huwa ni changamoto ili wadau hawa wa Dar Mr. UK Marathon waweze kuyazingatia?
Naitwa Mary Michael Cheng, ni afisa ustawi wa jamii mwandamizi MOI. Kwa watoto hao wanaokuja kwetu wanahitaji hasa matibabu, wanahitaji shanti ambavyo ni vipandikizi, wanahitaji vipimo, wanahitaji bima za afya, wanahitaji chakula ambao ni maziwa, mahitaji mengine ya kijamii kama diapers, sabuni, nguo za kina mama.
Naitwa Jacqueline Kimboka, ni muuguzi kiongozi katika wodi ya watoto wenye vichwa vikubwa na migongo wazi. Tunavyokuwa tunapata wadau kama Dar Mr. UK Marathon, mara nyingi hawa wanakuwa wanatusaidia pia kuweza kuieleza jamii changamoto tunazopitia kwenye kuhudumia watoto, lakini pia mahitaji hasa tunayohitaji kwa ajili ya kuhakikisha tuendelee kuwasaidia hawa watoto ili waweze kupata matibabu na kwenda kurejea nyumbani wakiwa salama.
Jina mimi naitwa Kilumba Salumu wa Kulichombe. Mimi ni mzazi na pia ni kiongozi katika chama cha wazazi wenye watoto wenye matatizo ya kichwa kikubwa na mgongo wazi. Tunashukuru kwa wadau kama hawa waliokuja Dar Mr. UK Marathon kuja kutusaidia kwa watoto wetu. Tuna mahitaji mbalimbali kama walivyoongea watu wa ustawi wa jamii.
Naitwa Apolonia Profil Massawe, ni natokea kwenye kampuni ya Mr. UK Electronics ambayo kwa sasa hivi tunaandaa Dar Mr. UK Marathon, na lengo la hizi mbio za Dar Mr. UK Marathon tumejikita sana kuwasaidia watoto ambao wana matatizo mbalimbali, na leo hii tumefanikiwa kufika katika hospitali ya MOI na wodi namba 5 ambayo tumekutana na wahusika wanaohusika na kitengo hichi. Tumekutana na Madam Mary ambaye yeye anahusika na kitengo cha ustawi wa jamii, ambayo yeye anaelewa taratibu zote zinazofanyika mahali hapa. Zaidi sana tumeonana na wauguzi wa hapa na tumeonana na wazazi na baadhi ya wagonjwa wenyewe, ambao wagonjwa tuliowaona wengi wana matatizo ya vichwa vikubwa ambao wanahitaji mahitaji mbalimbali, na mahitaji ambayo tumeyasikia hapa ni mahitaji mengi sana. Watoto wengi wanahitaji kufanyiwa vipimo kama CT scan, MRI, wanahitaji vyakula, wanahitaji vitu mbalimbali. Sasa sisi kama wadau ambao tumetokea kwenye mbio za Dar Mr. UK Marathon, tunachowaomba Watanzania wenzetu na watazamaji wetu ni watu wajitokeze kwa bidii, kwa sababu uhitaji ulioko hapa ni mkubwa. Kwa kweli uhitaji ni mkubwa, watoto ni wengi na vifaa ni vingi vinavyotakiwa mahali hapa. Kama wadau watakuwa ni wengi watakaoshiriki, kila mmoja atakuwa ameguswa na amechangia kwa namna moja au nyingine kuhakikisha kwamba amewezesha watoto hawa wenye vichwa vikubwa na mgongo wazi kurejea tena furaha yao. Tulivyofika mahali hapa, kwa kweli serikali inajitahidi sana katika kusaidia watoto hao, lakini uhitaji umekuwa ni mkubwa. Nini kifanyike sasa? Ni makampuni, watu binafsi, mashirika watakapofika mahali hapa watajionea. Kwa kweli sina jambo kubwa la kuzungumza, lakini watakaofika mahali hapa Watashuhudia wenyewe mahitaji yaliyoko mahali hapa ni makubwa sana.
Mtazamaji, nasikitika sana kukuambia kwamba hawa kina mama wote unaowaona kwenye hii wodi wakiwa na watoto wao wenye tatizo la vichwa vikubwa na mgongo wazi, kwanza kabisa wametelekezwa. Walio wengi wametelekezwa na waume zao ambao wamezaa nao watoto, na kwamba hapa walipo wana mahitaji mengi sana. Kama ulivyosikia, serikali inajitahidi sana kuwasaidia, lakini bado uhitaji ni mkubwa sana. Hivyo basi tuna kila sababu ya kujitolea. Niwakaribishe sana kwenye mbio hizi ambazo zimeandaliwa na Dar Mr. UK Marathon. Unaweza ukajisajili Mlimani City, au unaweza ukaenda Dar Free Market, au unaweza ukawasiliana nasi WanawakeLive. Pia tunazo tickets kwa ajili ya kushiriki pamoja hiyo siku ya tarehe 24 mwezi huu wa 7, ambapo mgeni rasmi atakuwa ni rais wetu mstaafu Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete. Karibuni sana.
Wanawake